Umewasikiliza Bobby Mongi pamoja na Evans Bukuku. Hao ndo walikuwa watangazaji waliokuwa kwenye zamu wakati tukio linatokea pale Mjini FM la kuungua au kuteketea kwa moto studio za Mjini FM. Sasa pia kwenye ukurasa wao wa Instagram wametoa tangazo la dharura, ambapo tangazo hilo linasomeka hivi. Tukio la kwanza kabisa juu kichwa cha habari ni tangazo la dharura, and then tukio la moto katika studio za Mjini FM. Wapendwa wananchi na washirika wetu wakubwa, tunatoa taarifa yenye huzuni kubwa kuhusu studio zetu za Mjini FM ambazo zimekumbwa na tukio la moto lililosababisha madhara makubwa. Tunapenda kuwahakikishia kwamba kila mtu yupo salama na hakuna aliyejeruhiwa. Hakuna majeruhi aliyeripotiwa. Moto huu ulitokea leo Ijumaa ya tarehe 12 Januari 2024, umesababisha uharibifu mkubwa kwenye vifaa vyetu vya studio. Tunafanya tathmini ya kina juu ya uharibifu kwa kushirikiana kwa ukaribu na mamlaka husika kuchunguza chanzo cha tukio. Tukio hili ambalo halikutarajiwa limevuruga shughuli zetu kwa muda. Tunatambua usumbufu wote ambao wanaweza kupata wasikilizaji wetu watiifu na washirika wetu waaminifu. Tunaelewa umuhimu wa Mjini FM katika jamii yetu na tuko tayari kujenga upya na kurudi kwenye shughuli zetu za kawaida haraka iwezekanavyo. Wakati wa kipindi hiki kigumu, tunaomba mtuvumilie. Tunashukuru kwa mshikamano na moyo wa faraja na pole zenu ambazo tunazipokea kutoka kwenu. Okay, wanasema tutaendelea kuwahabarisha kuhusu maendeleo yetu na mipango ya muda mfupi itakayokuwepo ya kurejesha huduma zetu. Wako mtiifu, Sallam Sharif, mkurugenzi mtendaji. Yes, Sallam SK ametoa tamko rasmi kuhusiana na tukio ambalo limetokea pale kwenye studio za Mjini FM. Na niseme tu pole kwa wote ambao hii imewagusa na pole kwa tasnia nzima ya habari, lakini pia Mungu awafanyie wepesi katika kipindi hiki kigumu.